Karibu kwenye platform zetu. Hii ni Mwananchi Digital ambayo tunahakikisha unapata taarifa zote kutoka ndani lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Leo Oktoba 9 mwaka 2025, habari njema ni kuwa Israeli na Hamasi wamekubaliana juu ya awamu ya kwanza ya mpango wa amani. Hii ni hatua muhimu inayoweza kufungua njia ya kumalizika kwa mzozo wa Gaza. Kwa mujibu wa mpango huo, Hamasi itawaachilia mateka 20 waliobaki hai, huku Israeli ikipanga kuondoa wanajeshi wake hadi mstari wa makubaliano na kuachilia takribani wafungwa 2,000 wa Kipalestina. Shirika la habari la BBC limeripoti kuwa takribani malori 400 ya misaada yataruhusiwa kuingia Gaza kila siku kwa siku 5 za mwanzo, na idadi itaongezwa polepole pindi tu mpango huu utakapokamilika. Mpango huu ni sehemu ya mapendekezo ya mpango wa amani wa vipengele 20 uliotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump. Mpango huu ni sehemu ya mapendekezo ya mpango wa amani wa vipengele 20 uliotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump mwishoni mwa mwezi Septemba. Rais Trump ametangaza kwanza makubaliano hayo na kusema mateka wanaweza kuachiliwa mapema Jumatatu. Hamasi imethibitisha makubaliano hayo yanahusisha kuondoka kwa Israeli katika baadhi ya maeneo ya Gaza na kuingia kwa misaada ya kibinadamu. Wakati huo huo, Trump na Netanyahu wamezungumza kwa simu walioita ya kihistoria na ya kugusa mioyo. Katibu Mkuu wa UN Antonio Guterres alisifu makubaliano hayo kama fursa ya kihistoria na kuahidi msaada wa UN kwa utekelezaji kamili, utoaji wa misaada na ujenzi mpya wa Gaza. Makubaliano haya siyo ya kina, bado kuna masuala muhimu ambayo hayajatatuliwa, yakiwemo hatima ya Hamas ikiwa wataondolewa silaha au la, na nani atatawala Gaza baada ya mapigano. Einav Zangauker, mama wa mateka Matan Zangauker, alionekana akilia kwa furaha baada ya kusikia taarifa za makubaliano kutoka kwa Trump. Avishai David, baba wa mateka mwingine Aviatar David, alisema, nimefurahi sana japokuwa kwa sasa ni kwenye karatasi tu, nataka kumwona, kumgusa, ndipo nitajua ni kweli, kwa sababu mambo ni bado inaweza kubadilika. Musa, daktari kutoka Deir al-Balah, Gaza, ameongeza kuwa tumepoteza mengi kutoka miaka miwili ya vita. Gaza imeharibiwa, bado tuna safari ngumu mbele yetu, lakini tuna amani, lakini tunatumaini tutakuwa salama. Mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, Hamasi ilifanya shambulio kubwa ikisababisha vifo vya watu 1200 na kutekwa kwa watu 251. Tangu hapo jeshi la Hamasi limeua watu 67,183 wakiwemo watoto 20,179. Hiyo ni takwimu kulingana na Wizara ya Afya iliyoendeshwa na Hamas nchini Gaza. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imebaini vifo vya ziada 160 kutokana na utapiamlo, wakiwemo watoto 182 tangu njaa kutangazwa rasmi Gaza City mwezi Agosti, huku Israeli ikidai misaada mingi ilikuwa ikikamatwa na wapiganaji wa Hamas na ikakanusha madai kuwa inasababisha njaa. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali kwa kusubscribe, kulike na kutani on alarm notification ili uwe mwanzo kupata taarifa zetu pindi tu tuziwekapo mitandaoni kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tafadhali baki nasi.